Mashuhuda, wanafunzi sambamba na baadhi ya watumishi wa chuo hicho wameeleza kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 1:30 jioni Alhamisi ya Machi 9 mwaka huu 2022.
Kwa bahati nzuri tu ni kwamba wakati nadondoka hakukuwa na mwanafunzi yote ambaye anapita, lakini kwa kutokana na mazingira ambayo hiyo nguzo ipo na sisi kama wanafunzi kikweli imetushtua sana. Ni jambo ambalo limetuogopesha sana kwa sababu unatuzungumzia umeme, muda mwingine unasababisha vifo. Kwa hiyo tulivyoona kitu kama hiko kimeanguka tukashtuka sana, tumeogopa.
Kiukweli mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe niko kwenye hofu kubwa, kwa sababu ukiangalia hivi vitu ndio vimezunguka nini, vimezunguka eneo la chuo chetu cha hapa.
Afisa usalama wa chuo hicho Ramadhani Fumo amesema hakuna madhara yoyote kwa binadamu yaliyotokea ikiwemo vifo na majeruhi, ingawa baadhi ya wanafunzi walipata mshtuko.
Nguzo imeanguka, imekata na nyaya ambazo tayari zilikuwa zimeshapita za laini kubwa hii ambayo iko kwenye ujenzi hivi sasa. Lakini kwa bahati nzuri, wakati nguzo inaanguka na nyaya zinakatika, hapakuwa na wanafunzi waliokuwa wanakatiza. Kwa hiyo hakuna madhara makubwa yaliyotokea kwa upande wa wanafunzi wetu, tunashukuru Mungu. Kwa kulikuwa na taharuki hapa na pale ambayo tumejitahidi kudhibiti kupitia walinzi walioko hapa chuoni pamoja na baadhi ya maafisa wa chuo nikiwemo na mimi mwenyewe afisa usalama wa chuo. Tumejaribu kutengeneza udhibiti na kuwasiliana na mamlaka husika ikiwemo afisa usalama wa shirika la umeme ngazi ya mkoa wa Morogoro ambaye ametoa ushirikiano na kuleta timu ya mafundi wa emergency kwa ajili ya kuja kuangalia na kupunguza madhara yaliyopo.
Kwa mujibu wa afisa huyo, tukio hili ni la pili kutokea ndani ya kipindi cha wiki moja, hali ambayo inatishia usalama wa wanafunzi na watumishi wa chuo hicho.
Tunasikitika kiukweli kwa sababu hii ni mara ya pili. Iliwahi kudondoka hapa wiki moja nyuma iliyopita, na kwa bahati mbaya ikadondokea upande wa nje, kwa hiyo ikavunja sehemu tu ya ukuta na lango letu ambalo huwa hatulitumii mara kwa mara. Maana hili jambo lisije likajitokea tena na likaleta taharuki. Kwa hiyo tutazungumza na wenzetu wa shirika la TANESCO, wao ndo wana mamlaka na huyu mkandarasi. Kwa watafanya mawasiliano yao, watajua wao nini wanaweza kufanya kama wataalamu. Lakini sisi kama chuo hatuna ambacho tunaweza kufanya madamu hakuna athari yoyote iliyotokea mbaya basi.
Maafisa wa TANESCO na mkandarasi wa mradi walifika na kuimarisha hali ya usalama kwa kukata waya zilizodondoka katikati ya njia kuu wanayopita watumishi na wanafunzi, ingawa hawakutaja sababu ya kuanguka kwa nguzo hiyo. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limo wa Mahaasin TV.